Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mume wake wa ndoa kabisa Bwana Shakibu. Bado mambo yanaendelea kuwa mazito sana kwa upande wao, na kiukweli watu wanasema anayeteseka ni Diamond Platnumz, na Zari Boss Lady anayafanya haya yote, watu wanasema ni kwa ajili ya kumkomoa Diamond Platnumz. Watu wanalalamika kwamba Zari na kuwaje anatoka kwenye nchi yao alipokuwa anafanyia mambo yao chumbani, nyumbani kwao huko anafanyia mambo yao chumbani, lakini baada ya kuja Bongo anafanyia mambo yao kwenye kamera. Wameshasahau kabisa kwamba hata kule South Africa hawa watu walikuwa wanachukua video wanaposti na nini wakiwa chumbani, wakiwa kwenye mazingira tofauti tofauti, lakini watu wameshasahau hayo yote. Wanasema kwa nini aje afanyie uchafu wake nchini kwetu. Mtu mmoja anasema Dar es Salaam jamani, tubebeni mabango kwamba no sex in Dar es Salaam, ili Zari Boss Lady atoke bila kuzagamuana na mpenzi wake. Lakini ndio hivyo, wao bwana, maisha yanaendelea. Wanaochukia na wanaoumia ni wale timu Diamond Platnumz, ni wale Wasafi, lakini Zari Boss Lady yeye maisha yake yanaendelea. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, Zari akiwa na mume wake huyu chumbani anamfanyia hapo massage. Utamfanya nini bwana Zari Boss Lady? Anakuambia anampenda kweli kweli mume wake no matter what. Mzungumze mzungumzavyo, lakini ndo hivyo, Zari anampenda sana mume wake. Na nadhani tuiangalie jamani hiyo video hapo, alafu tusome hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini baada ya hiyo video Zari kuwa ameiposti akiwa na huyu mume wake hotelini Dar es Salaam. Wanaona bwana. Do, tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema jamani, kulia na tamani, kucheka na tamani, ila Zari uwi utamuua Diamond Platnumz. Zari utamuua Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ujinga huu kabisa, anadhani anamkomesha Mansur. Atabaki kuwa Mansur tu, piga ua. Anasema ndo anataka mtoto watatu nini? Anasema asituchafulie damu yetu. Anasema kibibi kina shida sana hiki. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Zari Boss Lady anadhani anamkomoa Sheikh Mansuri, anamkomoa Sheikh Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo watu wanasema kwamba Diamond hana time naye, mtu ambaye yupo tayari yani Diamond Platnumz wanasema watu kwamba Zari hawezi kumkomoa kwa sababu Diamond anapata mwanamke yoyote saa yoyote dakika yoyote. Yakaja akasema Zari bwana, ndio maana Mange Kimambi anamtoaga maana. Huyu akaja akasema hovyo kabisa, kwa sababu kwamba huyu anatamani kupostiwa na Watanzania, ameona muda kwamba ameona muda hajavuma. Kwa sababu kwamba kabla hatujafa tutaona mengi. Kwa sababu kwamba huyu bwana mahaba ya mambo bwana sawa sawa, sauti ya Zuchu ikisikika, sijui maana gani. Kwamba yuko mahabani mambo sawa sawa. Okay, sauti ya Zuchu ikisikika. Huyu akaja akasema Waafrika mna wivu sana, alafu ni wale msiokuwa na hela ndo wenye roho mbaya na chuki. Kwa sababu kwamba kwa akili yake hapo anahisi anamjibu na kumkomoa Diamond Platnumz. Alafu Diamond mwenyewe sasa hana hata habari hata kidogo, yani anajichoresha tu na huyo mtoto wake na kumwaminisha kuwa hata kwamba hakutaka kumzalia Diamond Platnumz. Unaona bwana. So hapa anasema kitu ambacho Zari anakifanya ni kumkomoa Diamond Platnumz na kumwaminisha kuwa Zari Boss Lady hakuwa hata na mpango wa kutaka kumzalia Diamond. Kwa sababu kwamba kwa bwana gani huyo wa kutaka kurusha watu roho. Yakaja akasema tutafuteni pesa tuacheni wivu. Kwa sababu kwamba tukija kwa baba majanga, kwa mama mtihani. Hivi Tiffah na mdogo wake Watakuja kuziweka wapi sura zao jamani? Kwa sasa kwamba nchi ngumu hii jamani, ona hata mimi hawaniungishi nguo, kazi kulike na kucheka. Okay, sawa. Kwa sasa kwamba huyo mzee naye anapambana kwelikweli kutaka kumkomoa Diamond Platnumz bila kujua umri wake unaenda. Kwa sasa kwamba jamani, huo ni wivu tu. Yakaja akasema kwamba yani hapo tu Mondi aumie, ila Mondi naye kapita nao kwa kweli. Kwa sasa kwamba Mungu saidia na kuwalinda watoto wetu wa kiume, kwenda kuoa mke tunalingana, hapana ise. Yakaja akasema grandma massaging grandson. Haya bwana. Kwa sasa kwamba ila hamuoni kama mko mnajitekenya wenyewe, mara anamkomoa Mondi, ndivyo alivyo, mwambie hapo ushuzi utawatoka, yeye ndo kwanza ni enjoy. Acheni njaa jamani, roho mbaya kwa nini? Nyie wote matope tu. Anasema hebu acheni wivu na mbaki na hayo mawazo yenu ya kipuzi. Zari Boss Lady kula bata. Haya bwana, hao ni watu wanamwambia Zari Boss Lady yeye aendelee tu kula bata, aachane na vinuka mdomo. Do, mwingine pia akaja akasema sio type yake kabisa na wala hata waendani. Mimi naona kama mtu ambaye alikuwa anamfaa anakumfit ni Diamond Platnumz tu. Okay. Kwa sababu kwamba huyu mama anateseka sana, yote anataka kumkomoa Diamond Platnumz. Hata akijitengeneza vipi, umri haurudi tena nyuma. Huyu mama anataka kichapo cha mbwa, yani ametoka kwao anakuja huku kutuonesha nini hiki? Eti anamkomoa mtu fulani. Huyo hapo mwingine pia akaja akasema mwanaume ni mwanaume tu, Zari hawezi kushindana na Mondi. Sasa subiri kitakachokuja kwa Mondi. Fantana au kwamba Fantana tu kamtia tumbo joto. Anasema Diamond Platnumz atamtafutia pisi fulani ambayo itamuua kabisa. Akaja akasema kwamba kumekucha, tumesahau mpaka mambo ya Yanga. Akaja akasema mme wa Zari haongei, anafanya matendo tu. Anasema kwamba acheni makasiriko, Zari akija Bongo wa Mbeya mnapata kazi. Kulikuwa kumepoa Instagram, lakini kwa sababu ya Zari Boss Lady mmepata, mmechangamka kweli. Akaja akasema Zari anatudanganya tu huyu kibenteni, hata ifike miaka 10 lengo lake likamilike. Zari anatudanganya tu huyu kibenten, hata ifike miaka 10 lengo lake likamilike. Sijui maana gani. Akaja akasema kapo yenyewe imekosa nuru, utasema kitambaa cha hedhi. Akaja akasema yani, mtoke chumbani South Africa muje mlambane lambane Bongo mbele ya kamera, vijana tutafuteni pesa ise.